Ili wakati naomba ujielewe. Ndio maana unakuta natamka hivyo vitu. Kuna wanaume wako hapa, wao na ndoa zao ni ghadhabu tupu. Mwanamke ataniambia nini bwana? Takanyongelea hapo chini, anyamaze kimya. Hasira imewaka moto kuliko mshumaa. Una hasira na ndoa yako. Mungu ananiambia ni kwa sababu maajenti walikutafuta namna ya kuvuruga mji wako wakashindwa, wakakutumia roho ya ghadhabu. Kimwangalia mwenzako unaona kama sio yeye. Kuna mama mmoja tulimwombea hapa, ilikuwa ni siku ya Jumatano kama leo, na ni mshirika hapa. Nilipomwangalia alivimbaga mashavu na uso, ukimwangalia anakuwa kama katuni. Alafu ilikuwa Jumatano kama, nilipomwangalia Mungu ananiambia ametengenezwa hivi na maajenti, ili maajenti wanamharibu mume wake, akimwangalia amkatae, asema huyu sio mke wangu. Na wale watu walikujaga kutoa ushuhuda hapa, kama una kumbukumbu nzuri. Mungu anaambia ametengenezwa hivyo na maajenti, ameharibiwa sura kwenye ulimwengu wa roho, ikatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo halipendezi, anakuwa kama katuni. Mume naye akimwangalia hivi anajisikia kumkifu, anamchukia. Kwa hiyo ikiendelea asipofunguliwa, baada ya muda yule mwanaume ataanza ugomvi na huyu mwanamke, mwisho wa siku hatamtaka. Kwa hiyo ugomvi kiingia, maajenti wale ile roho wanapata nafasi kumfuata mume, akiuangalia wanamvuta. Kwa hiyo baadaye wanaanza kukaa na hao maajenti, kukaa na wanawake wa nje, kukaa na wanawake wa nje, mwisho nakuta anapotelea kule. Asante Yesu alifunua hilo, tukaomba. Tulipomaliza akafunguka kabisa mpaka na leo. Na baadaye walitoa ushuhuda hapa na mume wake walivyoongea, mlikuwa mnaelewa. Lakini ilikuwa na maagent. Sasa Bwana ananiambia kuna watu wengi ugomvi umeachiliwa kwenye nyumba zao. Baba ni mkali, kimwangalia mwenzake anamuona hafai. Umeachiliwa ule ugomvi na maagenti, maana roho ya ugomvi inapopata nafasi, zile roho zinapata nafasi ya kuja kwenye mji wako. Baada ya muda watamshika mume wako, tayari atakuwa na tabia naye kutoka nje. Mungu ananiambia watu kama hao niliosema ni wanawake na wanaume. Wanawake wachukue masaa 12 kufunga na kuomba. Masaa 12 wakitubu na kukataa hiyo hali. Kwa maana ambao wanasumbuliwa na majini maalum kwa ajili ya kutoka nje ya ndoa. Lakini wale wanaotengenezewa mlango wa namna hiyo wa majini, watu wengi wanaachanishwa kwa ndoa zao namna hiyo. Wataingia maombi ya siku 3, kujitakasa, kufunga na kuomba kwa siku 3 masaa 12, na kumlilia Mungu na kutubu juu ya hali hiyo. Alafu Mungu atawabadilisha, miji yao itakuwa ya baraka sana. Baba, asante. Pokea sifa na heshima Mungu. Watu wako wamesimama mbele zako, na mambo mengine wameanza kuyatamka, kwa sababu hawa ndio wahusika uliowakusanya. Maana uliwaumba wewe Mungu. Naona makusudi mema. Ndio maana uliniambia tafika saa watu wako wataitwa heri. Ni kwa sababu ya kufunua mambo ya siri ya adui alivyofanya vita na wao, ili wakawe salama. Nataka niseme wakati huu, mwamini Mungu ambaye amekuja kwa ajili ya kutusaidia. Na wakati umesimama, kuna watu wengi ambao Mungu aliniambia wanatembea duniani, lakini wameshafungwa maana hawafanikiwi. Kwa nini wengine wanafanikiwa wewe hufanikiwi? Ni kwa sababu umefungwa. Hata kama huoni, lakini umefungwa. Umefungwa kisukule. Kisukule maana yake unatumika pasipo ijara, pasipo kupata chochote unachotaka kukipata. Ndio maana Mungu akakuleta. Wengine wamefungwa huduma zao. Wana huduma nzuri lakini wamefungwa. Kuwa na huduma nzuri sio garanti kwamba itafanya kazi. Ikiwa umefungwa lazima ufunguliwe. Wengine wana utajiri na heshima lakini wamefungwa kwa sababu walichukuliwa misukule, wakatembea katika hali ya kutokufanikiwa. Una mawazo mazuri, una maono mazuri, lakini hayasogei. Umefungwa. Na Mungu anaambia wakusanya hao watu.
Na wengine wako makanisa ya kiroho, si kwa sababu watumishi hawaombi, wanaomba sana, lakini kama Mungu hajafikisha hicho kiwango ambacho wanapambana na hizo nguvu, wanabaki wamefungwa, na hali wanampenda Mungu, na hali wanamtumikia Mungu. Wametoa vitu vyao mpaka wakabaki maskini, Mungu hajajibu. Kwa nini? Si kwa sababu watumishi hawasemi kweli. Umefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Wengine wamefungwa kihalali, wengine wamefungwa kwa kuonewa. Na mimi nataka nikwambie, usilaumu mtumishi yoyote. Usilaumu mtumishi yoyote. Ukitaka Mungu akusaidie, usilaumu mtumishi yoyote. Na wewe ambaye uko mahali hapa, uliwahi kuombea watu vibaya, adui akakusukuma watu wakakuumiza, ukawaombea kwa kuwafunga, kwa kuombea mabaya, ulifungulia mlango mbaya kwenye maisha yako, kwenye huduma yako. Unapaswa kutubu. Mungu anaambia utatubu siku tatu ukiomba rehema, ndipo atakurejesha kufungua ufahamu wako wa kiroho, ndipo atafungua mafanikio yako ya kiroho, ndipo atafungua sauti yako ianze ya kiroho ya Mungu kuanza kusikika kwako tena. Maana ulifanya jambo la kuchukiza, ulihukumu wakati Mungu asema usihukumu, ukaombea watu mabaya, ukaombea watu wengine mabaya waliokuumiza, badala kumpisha Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wale waliofungwa kisukule, Baba, naomba uweza wako, nguvu zako zishuke kwa ajili ya watu wako. Naomba ushuke kuwafungua watu wako. Hawa ni watu wako, e Bwana. Hawa ni mali yako Baba. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, nasi tuliandaa mioyo yetu kukuita wewe, ukatupa maagizo. Na kwa sababu umenipa maagizo, naomba ufanye vile unavyotaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe waliofungwa kisukule, Mungu ananiambia akikuangalia ni mtu mwenye utajiri na heshima, lakini umefungwa. Mungu alikuumbia utajiri na heshima, lakini ukafungwa, ukachafuliwa kibali chako, ukawa msukule. Maadui wakatumia kibali chako, wakatumia nyota yako. Kwa jina la Yesu Kristo nasema na hao watu mahali popote uliko, kwa jina la Yesu funguka, achilia hao watu. Majini saba yaliyozunguka ufahamu wako, majini saba yaliyoshikilia mkono wako wa kushoto, yaliyoshikilia mkono wako wa kushoto. Yes, yameshikilia mkono wako wa kushoto, wameshikilia mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kushoto umeshikiliwa na majini saba. Naona majini saba, mtu ameshikiliwa mkono wake wa kushoto, mkono wako wa kushoto. Yes, yes, majini saba yaliyoshikilia mkono wako wa kushoto, majini saba yaliyoshikilia mkono wako wa kushoto, wameshikilia hazina yako. Nasema na majini saba yameshikilia mkono wako wa kushoto. Get out. Walisema hata akienda kanisani atawekewa mkono kichwa chake, kwa hiyo mkono hawataona, na hata akitaka kupeana mkono atampa mkono wa kulia, mkono wa kushoto hawataona. Umeshikiliwa na majini saba, wamefunga mkono wako wa kushoto, wamefunga mkono wako wa kushoto. Wewe fundi, wewe, wewe fundi, wewe fundi, wewe fundi, wewe fundi, wewe ni fundi. Wamekukamata utayari wako, unafanya kazi ya ujenzi, umekamatwa utayari wako, unafanya kazi ya ujenzi, unafanya kazi ya ujenzi, umekamatwa utayari wako. Kwa jina la Yesu, achilia utayari wake. Kuna mtu yuko hapa angeshapandishwa cheo na ukapewa hiyo siri muda mrefu kwamba unaenda kupandishwa cheo, lakini maadui walipojua wakaenda kwa mganga wakakufunga nyota yako. Unafanya kazi kwa bidii sana kwenye hiyo ofisi, lakini wakakufunga, na kutoka hapo umekuwa unafanya kazi kwa bidii, hata pongezi upewi, hata pongezi upewi, hata pongezi upewi, hata asante upewi. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya usukule iondoke. Hiyo roho iliyoharibu kipaji chako, get out. Hiyo roho iliyofunga kipaji chako, na kifungua kipaji chako, nafungua kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako. Yes, kuna mtu amebebeshwa kitu kibaya kwenye kiuno. Shike huyo, saidia huyo kwa jina la Yesu, saidia huyo mpaka nyuma kule kwa jina la Yesu.
Get out! Achilia ndoa hii, achilia nyumba hii, achilia familia hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unajua kufunguka kwako unaponisikiliza, kila Mungu anaponiambia ninakisema, napokisema Mungu yuko hapo hapo anakufungua. Mungu yuko hapo hapo. Jesus. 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 Naona bangili ya kipepo imekaa kwenye kiuno chako. Wewe mwanamume na mwanamke, bangili ya kipepo imekaa hapa kwenye kiuno chako. Get out! Wewe ambao ukifanya kazi kidogo mgongo wako unachoka. Wewe ambaye unafanya kazi kidogo unashindwa kuinama, mgongo wako unaumia. Umeenda paka hospitali ukahisi labda pingili za mgongo wako lina shida. Sikiliza, Mungu ananionyesha, naona nyoka. Unajua ni roho. Nikajua hii ni roho. Naona nyoka aliyelala kwenye mgongo wako. Wanataka kukutumikisha kisukule ili wewe mtu ambaye una kama vile umedandia mtu, kama vile nyoka, kama vile unavyobeba mtoto amekaa kwenye mgongo usawa wa mifupa yako. Yeyote ambaye ana shida ya mgongo na mifupa unafunguliwa. Get out! Get out! Achilia huo mgongo. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka uliokalia huo mgongo, achilia huyo mwanadamu. Sio msukule wako tena, sio msukule wako tena. Get out! Ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Achilia mgongo wake, achilia mifupa yake. Ng'oka majini, ng'oka majini, ng'oka majini, ng'oka majini. Jesus. Pepo la uziwi, pepo la uziwi, pepo la kiziwi, pepo la uziwi ulioshikilia upande wa kulia wa sikio lako, upande wa kulia wa sikio lako, pepo la kiziwi, pepo la uziwi, achilia hilo sikio. Get out. Funguka hilo sikio lako. Mungu anaondoa hayo mateso. Leo ni siku maalum kwako. Leo ni historia yako inabadilishwa. Leo ni siku ya pekee sana. Leo siku ya pekee sana. Siku ile namaliza semina hapa, nilipigiwa simu, kuna mtu anatoka Canada. Wakati namaliza semina, sasa akaona nasema shika tumbo. Alafu huyo mama yuko Canada, nchi ya Canada. Amevimba tumbo, limemsumbua, ana miaka mingi limejaa, limevimba. Ameenda hospitali hasaidiki. Lakini nilipoomba juzi mwisho wa semina Ijumaa, anasema wakati nikisema amen, na yeye amefunguka, na yeye yuko huru. Sasa nisikilize. Kuna watu ambao wanajua au hawajui, waliwahi kulishwa vyakula na vile vyakula vikanenewa maneno mabaya. Hivyo vyakula vinenewa maneno mabaya. Ninaona hivyo vyakula moja vimevuruga ufahamu wako kila wakati. Namba mbili, hiyo roho imekaa kwenye kitovu, imekaa kwenye kitovu, imekaa kwenye kitovu. Hiyo roho imekaa kwenye kitovu, hiyo roho imekaa kwenye kitovu, ambayo imelenewa kwa njia ya chakula, iwe kwa kujua au hukujua. Watu walikunenea kwa wivu wakati unakula, wakakunenea kitu kibaya. Hiyo roho imekuja kukaa kwenye kitovu. Hiyo inaendesha mikosi, imeendesha uharibifu, imeendesha kufilisika, imekaa kwenye kitovu. Na kila wakati unasikia tumbo lako linaleta shida, linaanzia kwenye kitovu. Hiyo roho inavunjika kutoka sasa. Hilo nguvu ambayo imeapishwa na adui inavunjika kutoka sasa. Vunjika kutoka sasa, ni sasa hivi. Vunjika kutoka sasa, ni sasa hivi. Vunjika kutoka sasa, ni sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Get out. Walikunenea kichawi, ng'oka ile tumbo. Get out. Hilo jini lilokamata ufahamu wa kutoka kwenye ndoa na kukemea kwa jina la Yesu. Wewe jini uliokaa kwenye ndoa hii, unasababisha mtu huyu kutoka nje ya ndoa. Get out. 1, 2, 3, out. Vunjika. Achilia ufahamu wake, achilia akili yake, achilia baraka zake, achilia uchumi wake, achilia maisha yake. Wewe jini, wewe jini, get out.
Ulioshikilia watu ukawafanya misukule, kataa roho ya usukule. Kanisa, kataa roho ya usukule. Kataa kwa jina la Yesu. Popote waliko kunenea usukule, kataa. Hautakuwa jinsi ulivyo. Unahamishwa kiwango chako, unapandishwa kiwango chako. Uonevu hautasimama juu yako. Wewe waliochukuliwa fedha zako, wewe waliochukuliwa fedha zako, nasema uliochukuliwa hela yako, wewe ulioibiwa hela yako, wewe uliochukuliwa fedha zako na maajenti wakakunenea mabaya, wakaharibu uchumi wako, wakaharibu pesa yako, wakaharibu uchumi wako. Get out! Omba, jitenge na huyo agenti waliochukua fedha yako. Naona uchumi wako unaachiliwa, anaachilia fedha hiyo, inakuwa moto. Naponena hivi inakuwa moto. Maajenti wanaiachilia, zile roho zinaachilia, zinaachilia. Wameiweka kaburini, waliweka kaburini ili ufie huko. Kwa jina la Yesu inakuwa balaa, inakuwa moto, majini yanaondoka. Kwa jina la Yesu, achilia uchumi wake, achilia maisha yake, achilia fedha zake, achilia mali zake. Walikupiga na roho ya kusahau, walikupiga na roho ya kusahau, walikupiga na roho ya kusahau, walikupiga na roho ya kusahau. Alafu mwisho wake uwe mtu wa kuzubaa. Haribu hiyo roho, haribu hiyo roho kwenye familia yako, haribu hiyo roho kwenye familia yako, kwenye anga lako, anga la familia yako, anga la kazi yako. Umesahauliwa, umesahauliwa, ili uchumi usipite kwako, ili baraka zisipite kwako, ili watu na wajua wasipite kwako, ili fedha isipite kwako. Haribu hiyo roho. Fedha ikukumbuke, wafanyabiashara wakukumbuke, wakulima wakukumbuke, utajiri ukurudie wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Njia zako zifunguke, asiwepo atakayefunga njia zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haribu roho ya usukule, haribu mlango wa usukule, usukule, kusukule, ondoka. Kila aliharibiwa uchumi wake, aliharibiwa ndoa yake, haribiwa maisha yake, na kufungua kwa jina la Yesu. Roho ya kuzimu inagonganisha vijana, inapogonganisha vijana wagombane wenyewe kwa wenyewe, na mwisho wa siku wakamatwe vipaji vyao. Hiyo roho inatafuta kukugombanisha, ikataa hiyo roho inakugombanisha kijana kwa kijana, wa kike na kike, wa kiume na wa kiume, inawagonganisha. Lengo lake kuzimu inataka mkigongana namna hiyo ikuibia kipaji chako, ikuibia talanta yako. Kwa jina la Yesu Kristo, haribika roho ya kugongana, haribika roho ya kugombana, haribika roho ya vita kwa jina la Yesu Kristo. Haribika mlango wa kuzimu, get out. Roho ya faraka, roho ya kugombana, haribika ndani ya watu hawa, ondoka kwenye anga lao. Wameshika uchumi wako kwa sababu mlipogombana, wakashika uchumi wako mlipogombana. Kila mahali unapokwenda mambo hayaendi. Na kufungua kwa jina la Yesu, na haribu hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho ya usukule na kamata watoto wa shule. Angalia mtoto anavyovushwa, angalia kitu ajabu sana. Roho ya kuzimu inakamata watoto usukule shuleni. Angalia hiyo watoto. Sijui kama unaelewa kitu nasema. Angalia watoto wanakamatwa kwa sababu gani? Mungu anaambia amuru hii roho. Mashule yetu mengi maajenti wamepita huko, wanawakamata, wanawaona vipaji vyao wakiwa bado wadogo. Na baadhi ya walimu ambao ni washirikina, ambao wanaenda kwa waganga, akiona mtoto anaambiwa angalia mtoto gani ana akili, angalia mtoto gani ana akili, angalia mtoto gani ana akili. Kuzimu inapanga, inafanya hivi, wanaangalia mtoto gani anashika namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, 10 bora. Alafu baadhi ya washirikina ambao nao ni walimu lakini ni maajenti, wanaenda kwa mganga, wanaambiwa leta huyo mtoto ambaye anashika namba 1, 2, maana hicho ni kipaji, ni kipawa.
Wanampeleka na jina lake, wanaenda kumtengeneza huyo mtoto, wanachukua kile kipaji, alafu wanamwachia roho ya mateso. Wakishachukua basi wao wakafanikiwa kwenye biashara zao. Alafu yule mtoto utampiga mzazi kutwa. Mtoto alikuwa anaongoza shule, akafanya jina la shule lijulikane. Leo mtoto amekuwa wa mwisho, imekuwaje? Kumbe maagenti wameelekea huko. Leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho wao. Popote wanaponisikiliza, wanaoniangalia kwa njia ya klipu, wanaojiangalia kwa njia ya mtandao, wanaojiangalia kwa njia ya TV, leo ni mwisho Tanzania. Mahali popote, shule zozote, maagenti walioshika watoto wetu, sema achia, sema achia, sema achilia kwa jina la Yesu. Walioshikilia nyota, nyota za watoto, walioshikilia uchumi, uchumi wa watu, achilia kwa jina la Yesu.
Acha mambo. Acha mambo. Wacha mambo. Wacha mambo.
Nani wewe?
Nyamaza.
Nani?
Huyu mtoto amemtesa mama yake tokea akiwa na miaka 5, anakimbizwa shule hataki. Kuanzia Moshi. Amekuja Arusha hamna elimu. Mama yake akapeleka hadi kwenye welding. Amefanya welding Morombo, amekuja Ngaramtoni, ameenda Moshi, akamna tumekamata. Akarudi kwenye makenika. Ni fundi mzuri sana wa injini ya magari. Tukakamata. Tukakamata. Tumekamata.
Mmekamata nini?
Na hii nyota ni mimi natumia.
Nani wewe unatumia?
Aha, mwalimu wake huko Moshi.
Nasikia hiyo.
Nina majengo makubwa sana. Nilikuwa nampaga chai ofisini, namwambia mama yake mtoto wako nampenda sana, ana akili.
Watoto wetu wote wanaosoma mkoa wa kaskazini, wanaosoma mikoa ya kaskazini, wote maagenti waliochukua nyota za watoto wakafaidika wao, kwa jina la Yesu Kristo, achilia moto, achilia waharibikiwe, achilia waharibikiwe. Hiyo roho ya uganga, hiyo roho ya uganga iliyoiba nyota, nyota za watoto, vipawa vya watoto, mwambie achilia, sema achilia, sema achilia, sema achilia. Yes, paka huko nyuma. Yes, yes, sema achilia. Jesus, Jesus. Naomba unisikilize, sikilize tu. Kama uko hapa, hata kama umekuwa mtu mzima, hata kama sasa una familia, ni mtu mzima, lakini ulisoma ama mkoa wa Kilimanjaro ama Tanga, ulisoma hizo shule. Mungu ananiambia kuna baadhi ya maagenti ambao walifundishwa hiyo mbinu, wanachukua nyota za watoto wenye vipaji. Kutoka hapo maono uliokuwa nayo yakafutika. Hata kama sio wewe, ni watoto wako, lakini ama anafanya kazi ama ameolewa, lakini hayuko hapa, yuko nje, ama yuko nje ya mkoa, ama hajaja kanisani. Wewe ambao najua una ndugu yako wa namna hiyo alisoma Kilimanjaro. Sisemi Kilimanjaro yote, kuna baadhi ya shule maagent walijipenyeza wakawa na nguvu kuchukua nyota za watoto wanazipeleka kuzimu. Ngoja nikwambie kwa nini watoto? Kwa sababu watoto bado hawajajua dunia, hawajachanganywa na mambo mengi. Kwa hiyo nyota zao zinang'aa. Ndio maana elimu zao kila mtu anapenda watoto. Natamka sasa, natamka sasa, wale waliokamatwa nyota zao kwa kujua au kutokujua, waliosoma hiyo mikoa wakanyang'anywa nyota zao, kuzimu ikakamata. Now get out! Achilia roho ya kiganga, roho ya kuzimu, achilia nyota zao, achilia watoto hao, achilia mashule yetu, achilia mashule ya Tanzania, achilia mashule ya kanda ya kusini, kanda ya kaskazini, kanda ya magharibi, kanda ya mashariki, achilia. Rejesha vipawa vyao. Mwambie shetani rejesha. Sema rejesha. Sema tena rejesha. Sema rejesha. Sema rejesha. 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 Rejesha nyota yangu. Rejesha kipawa changu. Rejesha elimu yangu. Rejesha baraka zangu. Msaidia huyo. Rejesha. Sema rejesha. Sema rejesha. Sema rejesha. Waliokifukia chini kinafukuliwa.
Waliofukia darini kinaachiliwa. Waliofanyiwa kwenye mapango kinaachiliwa. Waliokaa kwenye mapango unaachiliwa kwa jina la Yesu. Wewe ulionenewa maneno mabaya kwenye ndoa yako, siku ya ndoa yako, siku ulipoolewa, siku ile ya harusi, maadui walikunenea maneno mabaya. Kutoka hapo walishika ufahamu wako, walishika njia zako, walishika ndoa yako. Ninakuamuru shetani, wewe jini maalum uliokuja kwenye hiyo ndoa ukakamata hiyo ndoa, kwa jina la Yesu achilia hiyo ndoa. Ikakupelekea ukawa mgonjwa, ukawa mgonjwa, ukawa mgonjwa, yuko kule nyuma, ukawa mgonjwa. Now I command you, evil spirit, out. Wamekuachia ugonjwa, wakuachia mateso. Walisema ndoa hii itakuwa ya mateso. Hata kama sasa wanasema wanang'aa, wanameremeta, wakaona wivu, wakanena mateso. Roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka. Get out, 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 out. Ondoka na magonjwa yako, ondoka na ulemavu wako, ondoka na ulemavu wako, ondoka na mateso, ondoka na mateso kwa jina la mateso ya tumbo, mateso ya kuvuja damu, mateso ya kuvuja damu kwenye tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Kila mtu anatoka. Bwana anaambia kila mtu anatoka, kila mtu anafunguliwa, kila mtu anapandishwa juu. Shika ufahamu wako. Kokote walikoweka ufahamu wako, wakakubadilisha ufahamu wako, umekuwa mtu wa kilio na majuto muda mrefu, umeachiliwa hali ya kukata tamaa na hali ya madeni imekupelekea kuwa maskini na kufungua ufahamu. Wamekuzuilia njia za kimungu zisipite kwako, nafungua huo ufahamu. Walikunenea mateso kwenye ufahamu wako na kufungua ufahamu. Wakunenea mauti kwenye ufahamu na fungua ufahamu. Walikunenea kilio na misiba ya mara kwa mara na fungua ufahamu. Walikukamata ufahamu wako, kila kitu unachowaza wakuone, na fungua ufahamu na kukutenganisha na maadui, kutenganisha na maajenti, kutenganisha ufahamu wako wasikuone tena, bali wao waangamie, wao waangamie. Maajenti waliofuka ufahamu wako na arudisha, wao waangamie, wao wateseke, wao waangamie, wao wateseke kwa jina la Yesu. Yes. Ufahamu unatakaswa. Walijua njia zako nyingi kwa sababu waliunenea ufahamu wako, wakaujua ufahamu wako na utakasa ufahamu wako, na takasa na kuwekelea ulinzi wa Mungu. Wasikufuatilie. Kila atakayekufuatilia apigwe na shoti za moto, apigwe na shoti za moto, apigwe na shoti za moto, apigwe na shoti za moto. Wanaokufuatilia maajenti wapigwe na shoti za moto, wapigwe waangamie kwa jina la Yesu. Yes. Narejesha njia za Mungu katika fahamu zako, maana wamekunenea sawa sawa na kitabu cha Warumi, Warumi 1 mstari wa 28 anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha. Sasa shetani anachofanya anavuruga fahamu ili onekana kama Mungu amekukataa. Narejesha fahamu wa kimungu ndani yako, narejesha kumbukumbu za kimungu ndani yako, narejesha baraka za Mungu kwenye fahamu wako. Zipite na uwe mzima, zipite ziwe mzima, zipite na uzima wa Mungu ndani yako. Mateso ya tumbo mpaka kwenye haja kubwa, mfumo wa mateso kwenye haja kubwa mpaka mfumo wa tumbo, Mungu anakugusa. Kila wakati unapata shida ya haja kubwa, sababu mfumo wako umeharibiwa na adui. Naona Mungu anagusa. Utakuwa unaenda haja ya kawaida, hautapata taabu. Mateso na taabu yanaondoka.
Jesus. Jesus.